Asante kwa kuendelea kuichagua Komba TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali hususan za kimichezo. Karibu kupata dondoo zilizojiri kwenye magazeti hii leo. Gazeti la Tanzania Leo wao waandika kazi ipo, Mayele ahidi makubwa Jumamosi, Matola Rweyemamu wapewa kazi maalum, Mgoi apewa fainali ya Al Ahly Wydad. Hivyo ndivyo walivyoandika gazeti la Tanzania Leo. Gazeti la Nipashe waandika wakongwe wamwagia sifa Mayele, Yanga ikienda Algeria, wamfananisha na nyota wa zamani Taifa Stars, wataka wazawa kujifunza kwake. Uongozi wateua mashabiki waondoka nao. Simba yatakiwa kuwatafutia watu Kapombe Zimbwe ni kwenye harakati za kuongeza na kuboresha kikosi cha Simba. Gazeti la Habari Leo waandika Yanga yaenda Algeria kibabe, Tanzania kushiriki michezo ya ufukweni, Shilole kuwapa wajawazito doti 1000 za kanga. Yanga yaenda Algeria kibabe kwenye mchezo wa marudiano fainali kwenye michuano ya shirikisho. Na gazeti la Mwanahabari waandika kocha USM Alger alia na Mayele ahofia marudiano Algeria, huku Chivaviro akili kutua Jangwani, Waarabu wagonga mwamba. Mgonyi kuwa kamishna wa mchezo wa fainali ligi ya mabingwa Afrika. Mambo ni mazuri kweli kweli. Gazeti la Machinga waandika Tanzania kukipiga na Kongo kufuzu Olimpiki ya wanawake 2024. Matola ateuliwa kuwa kocha mkuu wa timu za vijana Simba. Chivaviro akataa shilingi milioni 300 za Waarabu, akubali kutua Yanga. Kila laheri kwa Yanga kwenye mchezo wao wa marudiano. Endelea kufuatilia Komba TV na hayo ndiyo yaliyojiri kwenye magazeti hii leo.